Hakuna kitu kibaya duniani kama kumkuta mtu ana maumivu ya mapenzi na hajui afanye nini. Mapenzi ni kitu ambacho kinaweza kukupa furaha au kinaweza kikakupa uchungu na huzuni ndani ya muda mfupi au muda mrefu, inategemea ni maumivu gani umekutana nayo ama umepigwa na kitu kizito cha aina gani. Maneno ya watu hayo, si unajua. Sasa kuna njia 8 ambazo nataka nikupe zinaweza zikakusaidia kama umeshawahi kuumizwa na mapenzi na haujawahi kusamehe au kusahau, ama unataka uendelee na maisha mengine lakini moyo wako bado unakumbuka yaliyopita. Watu wengi wakishaachika au mtu akishaachana na mpenzi wake, basi hujikuta anakimbilia kwenye mapenzi mengine mapya ndani ya muda mfupi, akitoa sababu ya kwamba anataka kumsahau mwenza wake aliyopita au anataka kusahau maisha yaliyopita, maisha ambayo alikuwa nayo au alikuwa anayaishi wakati yupo kwenye mahusiano mengine. Na bado unaweza kumkuta mtu huyo huyo hapati furaha tena kwenye hayo mahusiano ambayo ameyakimbilia kutoka kwenye mahusiano ya nyuma ambayo alikuwa akiwa nayo. Kama ulikuwa unampenda huyo mtu na mlikuwa mko wote kwa pamoja kwa muda mrefu ama muda mfupi, lakini mazoea na maisha ambayo mlikuwa mnaishi wote yamekufanya umemzoea sana huyo mtu, itakuwa ni ngumu pale ambapo mtakuwa mnaachana. Sasa inabidi ujipe muda wa kukubali ile hali na kuugulia maumivu. Wewe sikilizia kidogo, ugulia maumivu, mkumbuke yule mtu, ruhusu moyo wako upitie maumivu, ili moyo wako utakapopata ganzi na kusahau hayo maumivu, basi unaweza ukaendelea na maisha mbeleni. Lakini kama ukimkimbia mtu kwa kusema kwamba unaenda kwa mtu mwingine hapo hapo, inaweza kukuchukua muda, kwa sababu hujui huyo mtu mwingine anaweza akakuvuruga zaidi, au anaweza akatokea yale yale yaliyotokea mara ya kwanza. Hivyo unashauriwa ukubali yaliyotokea, kisha ukubali ya kwamba unatakiwa uendelee na maisha mengine na usahau yaliyopita, ama umsahau huyu mtu ambaye ulikuwa uko naye. Unashauriwa kutafuta msaada kama maumivu hayo ambayo unapitia ni magumu na unachukua muda mrefu kusahau yaliyopita, basi tafuta msaada. Nikisema tafuta msaada namaanisha kwamba ongea na watu, sikiliza ushauri, sikiliza vipindi tofauti tofauti kuhusiana na mapenzi, ongea na watu waliokuzidi umri ili waweze kukusaidia kimawazo na kifikra, kwa sababu unayoyapitia wewe wanaweza wakawa tayari wameshapitia, hivyo wanajua jinsi ya kutoka ama wanajua jinsi ya kuepukana na majanga ambayo unayo. Lakini pia inabidi ujilinde wewe mwenyewe na kujipenda wewe mwenyewe kiakili, kiafya, na inabidi pia uweke mipaka na yule mtu ambaye ulikuwa naye kwenye mahusiano yaliyopita. Inabidi ujilinde kiakili, inabidi ujilinde kiafya, weka mipaka na huyo mtu ili ikusaidie wewe kwenye masuala ya mawasiliano na kutokuwa na kumbukumbu za hapa na pale na yule mtu ambaye ulikuwa uko naye hapo mwanzoni. Kumbukumbu zinatesa, kumbukumbu zinakukumbusha, hivyo zinaweza zikakufanya ukafanya kitu ambacho hukutegemea kwa sababu ya maumivu ambayo unayo au unayoyapitia. Njia zingine tatu za mwisho ambazo zimesalia ni kwamba inabidi ufocus na malengo yako ambayo unayo binafsi kimaisha. Kujichanganya na watu tofauti tofauti katika sehemu tofauti tofauti pia ni muhimu, itakujengea wewe kuendelea kuzoea maisha ambayo unaishi hivi sasa na kusahau yaliyopita. Lakini pia itakufanya ukutane na watu tofauti tofauti wanaoweza kukupa mawazo ambayo yatakusaidia na hali ambayo ulikuwa nayo hivi sasa. Lakini pia inabidi ujikumbushe na kujiambia ya kwamba unahitaji muda kusahau yaliyopita, hivyo usijiharakishe sana, na unaweza ukajipa mzigo kutaka kusahau kitu kwa haraka, wakati hayo maisha ambayo ulikuwa unaishi zamani umeishi kwa muda mrefu, hivyo inaweza kukuchukua muda kusahau yaliyopita. Kwa hiyo jipe muda na kubali kwamba unahitaji muda ili uweze kupona moyo, akili na mawazo. Njia kadhaa ambazo unaweza ukazitumia hizi kama unapitia maumivu ya mapenzi, kusahau yaliyopita. Pata story kama hizi na zingine zaidi kupitia PMTV. Usisahau kusubscribe, kufollow na kulike page yetu ili kuwa wa kwanza kupata habari za michezo, burudani na maisha kutoka nje na ndani ya Tanzania.